Katika operesheni hiyo, Gideon Kiriba, mkazi wa mtaa wa Mlole, manispaa ya Kigoma Ujiji, amekamatwa baada ya kugundulika kuwa ameunganisha bomba ndani ya nyumba yake kinyume na utaratibu licha ya kukatiwa maji kwa muda mrefu.
Eleza vizuri bwana, mmeanza kuiba haya maji tangu lini?
Ni mwaka mmoja tu.
Mwaka?
Mmoja.
Mwaka mmoja. Ni nani aliyowafanyia hiyo utaratibu wa kuingiza bomba ndani mkaa mnaiba maji?
Mimi sikuwepo, walikuwa nani watoto.
Yaani watoto ndio wameingiza maji ndani ya wizi.
Aya, tulikuwa nayo muda mrefu.
Mtuhumiwa wa pili Edina Samuel amekamatwa baada ya kugundulika kuwa ameunganisha bomba katika kibanda chake ambacho hutumia kwa kufunga na kufungua kufuli kulingana na mahitaji yake ya huduma ya maji.
Na tena ndani. Tena ndani mama, tena ndani. Fundi aliyekuja hapa kuwatengenezea hamumjui. Anamjua nani? Mumeo?
Yaani kwa kumjua mimi simjui.
Mumeo anamjua. Alikuwa anawasiliana na nani ili hajafanya hiyo kazi?
Na mume wangu.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja wa KUWASA Filipo Funga amesema operesheni za kubaini na kukamata wahalifu wa wizi wa maji zinaendelea kwa lengo la kuhakikisha huduma ya maji inatumika kwa uhalali.
Na kwa taarifa za awali za kiintelijensia ambazo tulizipata, watu hawa wamekuwa wakitumia maji kinyume kwa zaidi ya miaka 10. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma inapoteza maji mengi na fedha nyingi ambazo serikali wamewekeza kwa ajili ya kuwapatia huduma wananchi wa Kigoma. Nitoe wito kwa wananchi wote wenye taarifa mbalimbali waendelee kutuletea taarifa hizo, na sisi kama mamlaka tutaendelea kutoa donge nono la kuwashukuru kwa hizi taarifa wanazotupatia.
Emmanuel Matinde, Clouds TV.